Sasa wanangu, kipindi hichi au msimu huu sasa hivi ni msimu wa masika, ni msimu wa mvua nyingi, mito yote imejaa, mifereji yote inajaa, ndio hivyo eh? Tumeona mto jinsi ulivyojaa pale eh? Kwa hiyo ni hatari kwa nyie kuja kucheza maeneo haya ama kuja kufua kama tumewakuta pale wengine wanafua na wengine tumewakuta wamekaa. Si mlikuwa mmekaa hapa? Mlikuwa mmekaa hapa eh? Sasa hizi kuta zinamung'unyuka. Hii kuta inapomung'unyuka, wewe unadumbukia ndani, wewe unaweza kuogelea hapa, maana yake utakufa. Kwa hiyo kwa kipindi hichi ni marufuku kwa mtu yoyote, sio nyewe watoto, hata watu wazima kuja kufanya shughuli zao humu za kibinadamu bila kuchukua tahadhari, kwa sababu mto wakati wote unafurika. Simuona leo mvua haijanyesha hapa eh? Lakini simuona mto umejaa. Ina maana mvua zinaendelea kunyesha huko, mto unajaa, na unapopita maji mto hizi kingo zote zinaloa, ndio maana zina nini? Umeona eh? Umeona eh? Zinafanyaje? Zinamung'unyuka. Sasa kama zinamung'unyuka hizi kingo namna hii eh, wewe unadumbukia, sababu kingo hizi zote zimeaje? Zimeoza. Umeona eh? Zinamung'unyuka. Sasa wewe ukidumbukia unakufa, unakuwa umewachia majonzi wazazi wako, lakini vile vile nyie ni nguvu kazi ya taifa ya kesho, si ndio hivyo eh? Unakuwa umepoteza nguvu ya taifa, sawa eh? Kwa hiyo ni marufuku kuja kucheza huku, ni marufuku kuja kufua huku, sawa eh? Muda huu wa mvua hizi nyingi, mkae nyumbani, tena usikae kwa jirani, kaa nyumbani, tukae karibu na wazazi, kwa sababu ni jukumu la walezi kuhakikisha watoto zao wanakuwa nao karibu. Wewe hapa mmekuja nyinyi mmekaa moto, sio mmekuwa mmekaa huko moto, mmekuja mmekaa, mmecheza, umeteleza, umedumbukia hapo, utashindwa kujiokoa, utakufa, sawa eh? Kwa hiyo nisiwaone tena mkija tena huku kufua wala kufanyaje, kuja kucheza. Nimepita mara kwanza, nimeenda huku, nimeona hapo, nikaona hapana, nikageuza pale left, nije niwape hii elimu. Kipindi hichi shule zinafungwa na mvua ni nyingi, tukae nyumbani karibu na wazazi, tusitembee tembee, tusikimbizane kimbizane kwenye mashimo ya vyoo, kwenye mito, kwenye maziwa, kwenye mifereji, sawa jamani eh? Na tusicheze mbali na nyumbani, wakati wote tuwe karibu na wazazi, wao wanatuona, sawa jamani eh? Kwa mimi nimeshtuka sana baada ya kuona. Wote tuangalie ule mto tuone jinsi ulivyojaa pale. Muona mto jinsi ulivyojaa pale. Muona jinsi mto ulivyojaa. Ina maana hizi mvua zinanyesha huko. Leo hapa tukupata mvua. Sasa huko zinavyonyesha maji yanakuja mengi. Na nyie ndio mmekuja hapa mna nini? Mnacheza. Umeona eh? Sasa ni vibaya zaidi. Wewe umesimama hapa, kumbe chini huko kumemung'unyuka. Sema njoo uchukue kwa huko uonyeshe kwa huko. Umeona? Umeona? Unakuwa kumemuona eh? Usizisogelee kabisa hizi kingo, unatakiwa ukae mbali. Lakini haina sababu wewe kuja huku. Umeona eh? Mbona mabomba nyumbani huko yapo? Msije kufua. Mwaka jana tulimtoa mtu mmoja alikufa pale. Mwaka jana tu, mwaka juzi pale. Juzi tumemtoa mtu Mtovuta kule kwa Jego nyuma pale. Amekufa mtu mzima. Juzi kushinda jana. Kwa hiyo si vizuri kuja kucheza hapa. Sawa ndugu zangu eh? Nyie wanangu mimi nawapenda sana. Kwa hiyo naomba mzingatie haya tuliyowaambia. Msije huku kucheza, msije kufua. Joni yuko wapi? Nani alikuwa anafua pale? Wewe? Mama ndo kwambia uje kufua huku. Mama akakwambia. Mwambie mama sasa hivi hapana, mito inajaa na hizi kingo zinamumunyuka, si umeona? Umeona zinapomumunyuka kingo zile. Eh? Na wewe unafua pale na nguo ulivyoanika pale. Eh? Ni hatari. Eh? Hata mimi mwenyewe kuogelea hapo siwezi kwa sababu hicho kina ni kikubwa. Sawa eh? Eh. Kwa hiyo mimi naomba kwa sasa hivi wote muondoke mrudi wapi? Nyumbani. Na wewe unakaa wapi? Mbona kule maji ya bomba yapo na pale kwa shughuli kuna maji ya bure hapo. Eh? Na wewe unakaa wapi? Kule. Huku juu. Kwa hiyo umekuja kufanya nini? Ndio kucheza. Msije kucheza huku. Kwa kipindi chote cha msimu wa mvua msije kwanza huku, ni hatari. Hili lote hapa sasa lishaloa, linaweza likakatika hapo cha, linakatika hapo. Wewe uko huku, linaingia kwenye maji. Sawa? Msije kucheza huku kabisa. Na mama umwambie kabisa tumekutana na afisa wa zimamoto. Kwani wapi? Unajua namba zako za simu mama? Za baba? Uwaambie wazazi siendi kufua kule mtoni. Maji pale kwa sumni yapo. Kuna bomba la bure pale. Bomba la bure pale lipo, si ndio hivyo jamani? Kwa nini msifue kule?
Kwa hiyo mnakaa ng'ambo ya kule. Mnakaa sehemu gani? Mnakaa? Mnakaa Munio. Sasa mnatoka Munio mnakuja kufua huku. Mbona mabomba yapo? Ni hatari, msije kufua huku wala kucheza. Ni hatari kubwa sana. Sawa wanangu eh? Sawa, mwambie na wazazi kabisa tumeambiwa tusiende kule na afisa zimamoto. Kasema akituona atatukamata na atatuweka ndani. Sawa eh? Ndio maana tukasema tuje hapa. Nimeshtuka sana, nimeshtuka sana. Nimeshtuka sana. Kwani je, muone kama hii ni hatari? Hii ni hatari, si ndivyo eh? Kwa mimi nasema kwamba msije tena hapa.
Voice FM.